Mungu wetu, asante kwa uaminifu wako. Umetuamsha salama, umetupa nafasi ya kuiona siku nyingine. Nasi tunasema asante kwa ushindi, asante kwa neema, asante kwa fadhili zako na ukuu wako. Ni siku nyingine Mungu ambayo umeikusudia, na watoto wako tupo tayari kwa ajili ya kukusikiliza. Ninaomba useme na sisi kile kitu ulichokikusudia Mungu, ninaomba ukatupe kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai, nafasi ambayo umetupa katika ulimwengu wa roho tunaifunika kwa damu ya Yesu. Masikio yetu tunayafunika kwa damu ya Yesu, na nafsi zetu tunazifunika kwa damu ya Yesu. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai tunaomba, amen. Kichwa cha somo ambacho tunaendelea nacho na leo ikiwa ni siku ya tatu kinasema hivi: njia za kupokea na kutunza uponyaji wako. Tangu siku ya kwanza nilikuambia kwamba Mungu aliponipa somo hili aliniambia kuna watu wanataka watembelee katika maisha yao, lakini kwa namna moja au nyingine hawajajiandaa kumpokea. Kwa hiyo somo hili linakuja kwako ili kukuandaa, kuandaa nafsi yako, kuandaa roho yako, lakini pia kuandaa na mwili wako, ili Yesu atakapokuletea majibu ya maombi ambayo umekuwa ukimuomba kwa muda mrefu, basi uweze kuyapokea. Kwa hiyo ni somo la uponyaji, na uponyaji huu ni uponyaji unaogusa maeneo yote katika maisha yako. Uponyaji unaogusa mwili, uponyaji unaogusa nafsi yako, uponyaji unaogusa familia yako, ndoa yako, kazi zako, biashara zako, na kila eneo linalogusa maisha yako. Na nilisema jambo hili vizuri na nataka nirudie tena kwa ajili ya umuhimu wake. Kuna tofauti kati ya uponyaji na muujiza. Muujiza ni kitu kinachotokea kufumba na kufumbua, mahali ambapo akili hazina matunda. Mtu alikuwa ni kiwete, ghafla akaanza kutembea, huo ni muujiza. Mtu alikuwa kipofu, ghafla akaanza kuona, huo ni muujiza. Lakini uponyaji ni hatua. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana hata kama unafuatilia tafsiri mbalimbali, ukichukua dictionary yako ya Oxford, tafuta mahali pameandikwa healing, utaona nakwambia healing is a process. Maanake uponyaji ni mchakato, ni hatua baada ya hatua. Bwana asifiwe. Na kwa sababu uponyaji ni mchakato au uponyaji ni hatua inayokupelekea katika kupona kwako, Mungu imempendeza kupitia Roho Mtakatifu katika Kristo Yesu tujifunze somo hili ili kile kitu ambacho Mungu amekikusudia katika maisha yetu kiweze kufanikiwa. Sasa jana nilianza kukupa njia za kukusaidia kuweza kupokea uponyaji wako, na hizi njia niliziweka katika mfumo wa tafakari, na lengo na madhumuni yake ni kukupa nafasi ya kutafakari au nafasi ya kufanya tathmini katika maisha yako binafsi, kuangalia ni eneo gani ambalo linahitaji marekebisho au kuangalia ni eneo gani ambalo Mungu anataka aliguse na liweze kufanikiwa. Bwana asifiwe. Na tafakari ya kwanza nilikwambia mtu ni roho, anayo nafsi, anaishi ndani ya nyumba inayoitwa mwili. Mtu ni roho, anayo nafsi na anaishi ndani ya nyumba inayoitwa mwili. Na nikakwambia ikiwa unataka kupokea uponyaji wako, anza kumshukuru Mungu kwa kukuponya kabla hujaona matokeo katika mwili wako. Anza kumshukuru Mungu kwa kukuponya kabla hujaona matokeo katika mwili wako. Kichwa kilikuwa kinakuuma, umeomba, uliposema amen, hata kama maumivu unayasikia, wewe anza kushukuru. Kwa nini ufanye hivyo? Kwa sababu nafsi inaweza ikakuwekea kizuizi. Nafsi inaweza ikakuwekea kizuizi. Na hii ni kutokana na ukweli ya kwamba uponyaji unaotoka kwa Mungu ni lazima upitie hatua nne. Na nikakwambia hatua ya kwanza, Mungu anaposhusha uponyaji kwenye mwili wako au kwenye eneo lolote linalogusa maisha yako, huo uponyaji unaenda kwanza kwenye roho yako. Hiyo ni ngazi ya kwanza au ni hatua ya kwanza. Lakini hatua ya pili, huo uponyaji ukishaingia kwenye roho, unaingia kwenye nafsi. Halafu ukishatoka kwenye nafsi, unaingia kwenye kipengele kinachoitwa muda. Halafu ukishatoka kwenye muda, unaingia kwenye mwili. Bwana asifiwe. Sasa roho kama roho haina shida ya kupokea kutoka kwa Mungu, kwa sababu roho ilipoumbwa na Mungu, Mungu aliifungia ndani yake utayari wa kuambatana na kitu kinachotoka kwa Mungu. Na ndio maana roho siku zote iko radhi, lakini mwili unakuwa dhaifu. Bwana asifiwe. Sasa nafsi yako inaweza ikakuwekea kizuizi kitakachofanya uponyaji wako usidhihirike. Na kwa sababu hiyo, nafsi yako ni uwanja wa mapambano. Nafsi yako ni uwanja wa vita. Na ndio maana hata katika swala la kuokoka, kinachookoka Ni roho yako, sio nafsi yako, sio mwili wako. Unapompokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, Yesu anaingia ndani ya roho yako, haingii kwenye nafsi yako, haingii kwenye mwili wako. Na hii inakupa majibu kwa nini unakuta mtu ameokoka na bado mapepo yanaingia ndani yake. Kwa sababu pepo linapoenda kuingia kwa mtu haliingii kwenye roho yake, kwa sababu tayari Yesu ameshafanya makazi, ameshafanya makao kwenye roho ya yule mtu. Kwa hiyo pepo linaenda kuvamia nafsi yake. Na ndio maana unaweza kukuta mtu ambaye ameokoka kabisa lakini bado ni msengenyaji. Ameokoka kabisa lakini bado ni mchoyo. Ameokoka kabisa lakini bado ni mgomvi. Shida si kwamba hajaokoka, ameokoka kabisa pengine kwa machozi, lakini nafsi yake bado inahitaji kufunguliwa. Tunaenda pamoja? Na nikakwambia nafsi ya mtu ina maeneo makubwa muhimu matatu. Ndani ya nafsi kuna nia, maana yake fikra, na fikra maana yake ni mkusanyiko na mtiririko wa mawazo unaokutengenezea mfumo fulani wa maisha. Na ndio maana maandiko yanatuambia mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu. Anaposema mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, nia ziko ndani ya nafsi. Lakini pia ndani ya nafsi kuna hisia, na pia ndani ya nafsi kuna maamuzi. Uamuzi wa kwenda kanisani au kutokwenda kanisani unatoka katika nafsi yako. Uamuzi wa kuomba au kutokuomba unatoka kwenye nafsi yako, katika kipengele cha maamuzi. Sasa kama nafsi yako imebeba hayo mambo makubwa namna hiyo, ndiyo maana shetani akitaka kuvuruga maisha hata ya mtu aliyeokoka, anaingia kwenye nafsi yake. Hawezi kugusa roho yako kwa sababu anajua ndani ya roho yako yuko mfalme wa amani ambaye anaitwa Kristo. Kwa hiyo anaingia kwenye ulimwengu wa nafsi yako. Na ndio maana hata shetani alipoenda mbinguni, alipoenda kueleza habari za Ayubu, Mungu alimwambia shetani, gusa vyote lakini roho yake usiguse. Lakini pia nikakwambia nafsi yako inaishi kwa mambo inayoyatazama na mambo inayoyasikiliza. Maana yake chochote unachokitazama kinaweza kikajenga au kikabomoa nafsi yako, na chochote unachokisikiliza kinaweza kikajenga au kikabomoa nafsi yako. Maana yake katika ulimwengu wa roho, nafsi ya mtu inaweza ikajengeka na nafsi ya mtu inaweza ikabomoka. Na ndio maana Paulo anasema yeye anenaye kwa lugha hujijenga nafsi yake. Hujijenga kwa sababu nafsi inaweza ikabomoka. Na ndio maana nikakupa mfano jana, nikakwambia kuna mtu unaweza ukaenda hospitali kupata msaada wa kitaalamu. Ukifika kwa daktari atakwambia kufuatana na jinsi alivyosoma shule ya kwamba kwa kweli kwa tatizo lililo nalo halina dawa. Sasa hicho ni kitu ambacho daktari amekwambia, lakini wewe umekisikia kwa masikio yako. Sasa kwa sababu nafsi inaishi kwa kile inachokisikia, lile neno ambalo daktari amekwambia kwamba ugonjwa huu hauna dawa, likishaingia ndani yako, nafsi inalichukua lile neno alafu inalirekodi. Ikisha lirekodi inaliweka kama kumbukumbu. Sasa siku unaposema ngoja niingie katika maombi, Mungu ninaomba uniponye, katika ulimwengu wa roho Mungu anaachilia uponyaji kupitia kwenye roho yako. Kwa hiyo roho yako inapokea uponyaji kutoka kwa Mungu. Tunaenda pamoja? Roho ikishapokea ule uponyaji sasa unaingia kwenye nafsi. Nafsi bado ina kumbukumbu ya maneno aliyosema daktari. Kwa hiyo maswali yanaanza, hivi nitapona? Hivi Mungu atafanya hili? Hivi Mungu atanisikia? Na ndio maana Yesu alisema, ukiomba bila kuwa na shaka, mashaka yanatoka kwenye nafsi, wasiwasi unatoka kwenye nafsi. Sasa katika mazingira ya namna hiyo, nikakwambia kitu cha kufanya ni kwamba anza kumshukuru Mungu kwa kile kitu ambacho umemuomba Mungu. Hata kama matokeo katika jinsi ya nje hujayaona, wewe anza kumshukuru Mungu. Lengo lake ni hili. Lengo lake ni kuizuia nafsi yako isije na majibu yake. Kwa sababu maadamu uko katika dunia hii, kuna mengi utayasikia. Maadamu upo katika dunia hii, kuna mengi utayaona. Sasa ili kuizuia nafsi yako isije na majibu yake, anza kumshukuru Mungu. Umejiwekea mkono, umemwombea mwanao, umeombea biashara yako, umeombea ndoa yako, umeombea mazingira yanayokuzunguka. Anza kumshukuru Mungu, usiisikilize nafsi yako kwanza. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini pia jambo la muhimu hapa ambalo nataka nikwambie kabla sija kupeleka siku ya leo ni hili. Nafsi yako ndiyo ulimwengu wa akili. Nafsi yako ndiyo ulimwengu wa akili. Sema, nafsi yangu ndiyo ulimwengu wa akili. Akili ya mtu haipo kwenye kichwa, akili ya mtu haipo kwenye ubongo, akili ya mtu ipo kwenye nafsi.
Na kwa sababu nafsi ya mtu ndiyo inayobeba akili ya mtu, na akili siku zote inataka kuelewa. Akili inataka kuelewa hili jambo kwa nini limekuwa hivi. Unasema umepona, umeponaje ponaje? Unasema umevuka, umevukaje vukaje? Akili siku zote inataka kuelewa. Na maandiko yanasema hivi, masuala ya rohoni yanatambulikana kwa jinsi ya rohoni. Kwa hiyo hapo sasa inatakiwa uanze, kwa sababu huu nafsi yako ni uwanja wa mapambano, nafsi yako ni uwanja wa vita. Kwa hiyo unapoomba uponyaji wako kutoka kwa Mungu, uponyaji unapoingia kwenye roho yako, ujue hakika kabisa ya kwamba sasa unaingia katika ulimwengu mwingine, unaingia katika hatua nyingine ambapo unatakiwa uanze kupambana na nafsi yako. Yale maneno, zile sauti ambazo zinazotoka kwenye nafsi yako, unatakiwa uanze kupambana nazo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tuangalie kipengele cha tatu, hatua ya tatu ambayo uponyaji unapita ni muda. Nimesema muda. Hatua ya tatu ambayo uponyaji ni lazima upitie ni muda. Sasa si kila mtu ambaye anapona uponyaji wake unadhihirika mapema. Kuna wakati uponyaji unachukua muda. Si kila anayepona uponyaji unadhihirika mapema. Kuna wakati uponyaji unachukua muda. Sasa changamoto ni kwamba wengi wakiona muda unaenda na zile dalili za tatizo au zile dalili za ugonjwa hazijaondoka, wanafikiri hawajapona. Kuna wakati unaomba sasa hivi, lakini majibu ya maombi yako yanadhihirika muda mchache baadaye. Sasa ukisoma kile kitabu cha Luka sura ile ya 17, kuonyesha mfano hapa. Luka sura ya 17 mstari wa 12, maandiko yanasema, Luka 17 mstari wa 12, na alipoingia katika kijiji kimoja, alikutana na watu 10 wenye ukoma. Wakasimama mbali, wakapaza sauti wakisema, Ee Yesu, Bwana mkubwa, uturehemu. Alipowaona aliwaambia, enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Ikawa walipokuwa wakienda walitakasika. Ikawa walipokuwa wakienda walitakasika. Ikawa walipokuwa wakienda walitakasika. Yesu aliwaambia, enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Katika ulimwengu wa roho, lile neno enendeni mkajionyeshe kwa makuhani, lile neno lilikuwa limebeba uponyaji kwa ajili ya wale watu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Yesu alipolisema lile neno, lile neno tayari lilienda kuachilia uponyaji kwenye roho za wale watu. Kumbuka mahali tunakotoka. Eneo la kwanza linalopokea uponyaji kutoka kwa Mungu ni roho yako. Kwa hiyo lile neno ambalo Yesu alilisema lilienda kutua kwenye roho zao, likaachilia uponyaji kwenye roho zao, na kwa muda ule ule walikuwa wamepona katika ulimwengu wa roho. Lakini ukiwatizama kwa jinsi ya nje, unaweza ukafikiri hawajapona, kwa sababu zile dalili za ukoma zilikuwa pale pale, yale mabaka ya ukoma yalikuwa pale pale, kama vidole vyao vilikuwa vimekatika, vilikuwa vimekatika vile vile, lakini ndani ya roho zao, katika ulimwengu wa roho, walikuwa tayari wameshapona. Sasa maandiko yanasema walipokuwa wakienda walitakasika. Maana yake ni kwamba uponyaji ulidhihirika baada ya muda. Uponyaji ulidhihirika baada ya dakika chache. Walipokuwa wakitembea ndipo ule uponyaji ukadhihirika. Sasa asante Yesu kwamba hawa watu ule uponyaji ulipoingia ndani yao hawakuweka maswali wala hawakumuuliza Yesu maswali kwamba Yesu, tunachohitaji utuponye, sio tukawaone makuhani, tuponye. Hawakumuuliza Yesu maswali wala hawakushindana naye wala hawakupambana naye, wenyewe walipokea kwanza. Na msisitizo wa Roho Mtakatifu ambao wanatupa katika somo hili, unapoenda mbele za Mungu kumwomba juu ya jambo lolote, wewe pokea kwanza. Usiangalie hali ya mwili wako, usiangalie hali ya ndoa yako ambayo bado ina shida, usiangalie hali ya watoto wako ambao bado wanakusumbua, usiangalie hali ya biashara yako. Wewe pokea kwanza. Na wakati unatembea, huo ukoma unaenda kuachia. Bwana asifiwe. Sasa swali, ikiwa umeomba na uponyaji haujadhihirika mapema, unachukua hatua ya namna gani? Kama umeomba na uponyaji haujadhihirika mapema, unachukua uamuzi wa aina gani? Watu wengi sana wakiona wameomba na zile dalili za matatizo bado zipo, zile dalili za ugonjwa bado zipo, wanaanza kunena udhaifu, wanaanza kuzungumza mabaya, wanaanza kuzungumza kinyume cha imani yao. Na kufuatana na maandiko, Biblia inasema tumbo la mtu litajazwa kwa matunda ya kinywa chake. Manake chochote unachokitamka kwa kinywa chako ndivyo kinavyotokea katika ulimwengu wa roho.
Na kama unachokitamka ndivyo kinavyotokea katika ulimwengu wa roho, hata ule uponyaji ambao tayari ulishashuka katika roho yako nao pia unaopoteza, kwa jinsi ambavyo itakugharimu uanze kuomba tena. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tunaenda pamoja. Tuingie hatua ya nne. Hatua ya nne ambayo uponyaji unapitia ni kwenye mwili. Hatua ya nne ambayo uponyaji unapitia ni kwenye mwili. Sasa nikisema mwili haimaanishi mwili tu wa nyama na mfupa. Nikisema mwili maana yake ni chochote kinachogusa maisha yako ukiwa katika mwili huu hapa duniani. Maana yake inaweza ikawa ni mwili wako wa nyama, inaweza ikawa ni familia yako, kazi zako, biashara zako na eneo lolote linalogusa maisha yako. Sasa hii ndio hatua ya mwisho ambapo unaanza kuona sasa kama ulikuwa unaumwa, yale maumivu hayapo tena, yameondoka. Biashara yako ilikuwa inasumbua, sasa hivi unaanza kuiona faida. Watoto wako walikuwa wametoka nje ya reli, sasa hivi wanaanza kukaa kwenye mstari. Bwana asifiwe. Uko tayari tuendelee kidogo? Amen. Tafakari ya pili. Hiyo ilikuwa ni tafakari ya kwanza. Tafakari ya pili. Tafakari ya pili. Alafu tuingie kwenye maombi. Mtu aliumbwa aishi kwa neno linalotoka kwenye kinywa cha Mungu. Mtu aliumbwa aishi kwa neno linalotoka kwenye kinywa cha Mungu. Mtu aliumbwa aishi kwa neno linalotoka kwenye kinywa cha Mungu. Kile kitabu cha Mathayo sura ya 4 mstari ule wa 4, maandiko yanasema, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno. Sema kwa kila neno, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Kwa hiyo, ili kupokea uponyaji wako, ili kupokea uponyaji wako, amua kuishi kwa neno ambalo Mungu analisema juu yako. Ili kupokea uponyaji wako toka kwa Mungu, amua kuishi kwa neno ambalo Mungu analisema juu yako. Ili kupokea uponyaji wako, amua kuishi kwa neno ambalo Mungu analisema juu yako, na si maneno ambayo watu wanayasema juu yako, na si maneno ambayo watu wanayasema juu yako. Ili kupokea uponyaji wako, amua kuishi kwa neno ambalo Mungu analisema juu yako, na si maneno ambayo watu wanayasema juu yako. Sasa kwa nini jambo hili ni muhimu? Jambo hili ni muhimu sana kwa sababu maneno ni roho. Sema maneno ni roho. Na wanaipata hii kwenye kile kitabu cha Yohana sura ile ya 6 mstari wa 63 kipengele cha pili au B. Yohana 6 mstari wa 63 B. Maandiko anasema, maneno hayo niliyowaambia ni roho. Huyo ni Yesu anaongea. Maneno niliyowaambia ni roho, ambayo inamaanisha ya kwamba maneno ni roho. Na kama maneno ni roho, maana yake neno lolote linalotoka kwenye kinywa chako linaambatana na roho inayolifuatilia lile neno ili kulitekeleza. Kwa hiyo ukisema nimebarikiwa, katika ulimwengu wa roho kuna roho ya baraka inayoambatana na hilo neno ili kuja kutekeleza baraka katika maisha yako. Ukisema nimefanikiwa, hata kama ni maskini, maana yake katika ulimwengu wa roho kuna roho ya mafanikio inaachiliwa ambayo inaambatana na neno ulilolisema ili ije kulifanyia utekelezaji hilo neno lipate kutokea. Bwana asifiwe. Sasa hiyo ni kanuni au ni sheria katika ulimwengu wa roho, na shetani anafahamu na wachawi wanajua, na ndio maana wachawi wanafanya kazi zao kwa maneno, kwa sababu neno lolote analolisema mchawi, lile neno linaambatana na roho ya uharibifu ambayo inaenda kutekeleza uharibifu kwa mtu, kwa familia au katika eneo. Sasa kama ulimwengu wa roho unafanya kazi kwa jinsi hiyo, shetani yuko makini sana na yuko macho sana na yuko hodari sana kufuatilia maneno ambayo watu wanayasema katika maisha yao. Anafuatilia maneno unayosema katikati ya maombi, anafuatilia maneno unayosema hata baada ya maombi, anafuatilia. Kwa hiyo kama unataka kupokea uponyaji wako, uwe makini na maneno unayoyasema. Mungu alisema na Ibrahim na Sara kwamba atawapa uzao. Ibrahim atakuwa ni taifa kubwa, atakuwa ni baba wa mataifa mengi. Angalia kitu Sara alichosema. Sara akasema hivi, Bwana amenifunga tumbo. Aliposema Bwana amenifunga tumbo, angalia ilichukua muda gani Isaka kuja kuzaliwa. Ilichukua miaka 25 Isaka kuja kuzaliwa. Bwana asifiwe. Ninachotaka kukuambia ni hivi mpendwa, unapoomba, unaposema amen, uwe na uhakika uponyaji umeingia ndani yako, katika roho yako. Ikishatokea hivyo, shetani asikunyoshe kidole kwamba mbona bado mguu unauma, mbona bado kichwa kinauma. Mwambie Yesu ameshamaliza. Bwana asifiwe. Shetani anazungumza kupitia nafsi.
Hawezi kugusa roho yako kwa sababu anajua Yesu yumo mle ndani. Na ndio maana nafsi ni lazima ifanyiwe matengenezo maadamu itwapo leo. Na nafsi inafanyiwa matengenezo kupitia neno la Kristo. Nafsi inatakiwa iendelee kufanyiwa utakaso maadamu itwapo leo. Na nafsi inafanyiwa utakaso kwa kutumia neno la Kristo. Na ndio maana maandiko yanasema wazi kabisa, uwatakase kwa ile kweli, na neno lako ndilo kweli. Maana yake neno la Kristo lina uwezo wa kutakasa, na kutakasa maana yake ni kutenga maalum kwa ajili ya makusudi ya Mungu. Kwa hiyo nafsi yako kama imejiunganisha na kutokuamini, kama nafsi yako imejiunganisha na matatizo, unapoenda mbele za Mungu na kusema katika jina la Yesu ninaitakasa nafsi yangu. Katika ulimwengu wa roho maana yake ni hii. Maana yake ni kwamba ninaitenga nafsi yangu na kutokuamini, ninaitenga nafsi yangu na huu ugonjwa, ninaitenga nafsi yangu na haya matatizo, ninaitenga nafsi yangu na mashaka yote niliyo nayo, ninaitakasa nafsi yangu katika jina la Yesu. Endelea kusema namna hiyo. Nafsi ni kitu kinachoweza kujifunza. Kama nafsi inaweza ikafundishwa kusema uongo, nafsi inaweza ikafundishwa kusema kweli pia. Na ndio maana maandiko yanasema wazi kabisa, walijifunza kusema uongo tangu wakiwa tumboni mwa mama zao. Maana yake yule mwanamke alipokuwa ana mimba, mazingira aliyokuwa anaishi, alikuwa anaishi katika mazingira ambayo watu wanazungumza uongo. Sasa kwa sababu nafsi inaishi kwa kitu inachokisikia, yule mtoto aliyekuwa kule tumboni alikuwa anasikia uongo uliokuwa unasemwa, alikuwa anasikia umbea uliokuwa unasemwa. Kwa hiyo alipokuja kuzaliwa, kitoto kimezaliwa kinazungumza uongo. Wazazi wanaanza kujiuliza, kwetu sisi hakuna waongo. Mama anajiuliza, hata sisi kwetu hakuna waongo. Huyo mtoto hii tabia kaitoa wapi? Ameipata katika yale mazingira ambayo ile mimba ilikuwa inaishi. Na ndio maana maandiko yanatuambia wazi kabisa, usiketi mabarazani pa watu wenye mizaa, kwa sababu kile kitu wanachokizungumza, ule umbea wanaosema, yale matusi wanaoyasema, baada ya muda utashangaa na wewe unaanza kujifunza matusi. Baada ya muda utashangaa na wewe unaanza kujifunza lugha ya kwao. Ni kitu gani kimetokea katika ulimwengu wa roho? Nafsi yako inaishi kwa kitu inachokisikia, kwa sababu imesikia hayo maneno kwa kutosha, ikaenda kuyaweka huku ndani, ikayaweka kama kumbukumbu, na ikafanyika kuwa mfumo wa maisha. Nafsi inaweza ikafundishika. Sema nafsi inaweza ikafundishika. Bwana asifiwe. Kwa hiyo itiishe nafsi yako. Hata Daudi, mfalme Daudi alipokuwa yuko kule pangoni, yuko peke yake, adui zake wanamtafuta mchana na usiku, wanamtafuta magharibi, kaskazini, mashariki na kusini. Alijifunza kuisemesha nafsi yake, akaiambia, e nafsi yangu, kwa nini kuinama ndani yangu? Muamini Mungu, kwa sababu kuna siku utakuja kumsifu aliye afya ya mwili wako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haijalishi mazingira unayoishi yakoje, haijalishi. Kuna wakati unaweza ukamwomba Mungu, Mungu ninaomba uniponye tumbo, alafu nafsi inakwambia hata mjomba wako alikufa kwa ugonjwa wa tumbo. Mungu niponye pressure, nafsi inakwambia hata babu alikufa kwa pressure. Ni uamuzi wako. Isemeshe nafsi yako kama Daudi alivyosema, e nafsi yangu, e nafsi yangu, e nafsi yangu, yuko Mungu aponyaye, yuko Mungu aponyaye. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa tunaombaje? Tuingie katika maombi hapa. Jambo la kwanza, omba kinyume na maneno ya kutamkiwa na ya kujitamkia mwenyewe. Omba kinyume na maneno ya kutamkiwa na ya kujitamkia mwenyewe. Lakini jambo la pili, omba uponyaji wa nafsi yako. Omba uponyaji wa nafsi yako ili isikwamishe msaada wa Mungu kwako. Omba uponyaji wa nafsi yako ili isikwamishe msaada wa Mungu kwako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mindarabakos, rindarabakoko, rikatamamantarabakos, rimo. Unajua maandiko yanasema damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inazungumza maneno mazuri kuliko maneno yanayotoka kwenye nafsi yako, kuliko maneno yanayotoka kwa majirani, kuliko maneno yanayotoka kwa shetani. Damu ya Yesu inanena mema. Hebu ng'oa madhaifu yaliyopandwa kwenye damu. Ng'oa madhaifu yaliyopandwa kwenye damu katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Shetani akitaka kupanda ugonjwa ambao utaenda vizazi na vizazi, huwa anaupanda kwenye damu, kwa sababu damu ya mtoto ni damu ya baba yake. Kwa hiyo akipanda hayo madhaifu kwenye damu, ana uhakika huo ugonjwa au hilo tatizo litapita vizazi na vizazi. Kwa hiyo achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu Kristo kwenye damu yako na kwenye damu ya ukoo wako na kwenye damu ya watoto wako na kwenye damu yako mwenyewe katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Nenda mbele za Mungu katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu. Rima sapandarabashita, rima ndarabasima ndarabashita. Omba, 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 omba mtoto wa Mungu, omba mtumishi wa Bwana. Rima samandarabashita, rima ndarabasipa ndarabakasika, rima ndarabashima ndarabasipa ndarabakokora, rima ndarabasika ndarabakasika, ikikikinda ndarabakokora. Haya madhaifu yaliyopandwa katika damu ya ukoo, haya madhaifu yaliyopandwa katika damu ya familia, katika jina la Yesu Kristo tunayafisha kwa damu ya Yesu, tunayafisha kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, na kuiamuru kutoka na kuachia hiyo damu sasa, kutoka na kuachia hiyo damu sasa. Huo ugonjwa uliopandwa kwenye damu, toka, achia kwa damu ya Yesu, toka, achia kwa damu ya Yesu. Cholesterol, toka, achia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Matatizo ya damu, matatizo ya damu, toka, achia kwa damu ya Yesu, toka, achia kwa damu ya Yesu, toka, achia. Endelea kuomba, endelea kuomba. Achilia damu ya Yesu kwenye mishipa yako, achilia damu ya Yesu kwenye mishipa yako, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Moto wa Mungu lao upite, upite kwenye mishipa yako, upite kwenye damu yako, upite kwenye misuli yako, upite kwenye mafuta yako, upite kwenye bone marrow, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Mifupa yako ipokee damu ya Yesu sasa, mifupa yako ipokee damu ya Yesu sasa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Unasumbuliwa na matatizo ya tumbo la uzazi, weka mkono wako kwenye tumbo lako la uzazi, kama ndarabashima ndarabakasira. Au unamwombea mtu ana shida kwenye tumbo la uzazi, weka mkono kwa niaba yake. Rimo ramamanda rabakasika. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ipite kwenye hilo tumbo sasa, katika jina la Yesu. Nguvu za giza, nguvu za udhaifu, roho za udhaifu, toka, achia hilo tumbo, toka, achia mirija sasa, katika jina la Yesu, toka, achia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Huo mzunguko uliovurugika tunautengeneza katika ulimwengu wa roho ukakae sawa sawa, katika jina la Yesu Kristo. Na wao wanayesikiliza kupitia YouTube, katika jina la Yesu, weka mkono wako kwenye tumbo, weka mkono wako kwenye tumbo, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Damu ya Yesu ipite kwenye tumbo lako sasa, damu ya Yesu ipite kwenye tumbo lako kama moto lao, kama moto lao, kama moto lao. Rimosa papama mandarabakosira, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Achilia moto wa Bwana. Rima sama ndarabakasita ndarabakasika, rima ndarabashata ndarabakasika. Ng'oa haya madhaifu yanayofuatilia mfumo wa chakula, ng'oa haya madhaifu yanayofuatilia mfumo wa chakula. Kuna watu wana shida kwenye matumbo yao ya chakula, katika jina la Yesu Kristo. Magonjwa ya kansa, kansa ya tumbo, toka, achia kwa damu ya Yesu. Vidonda vya tumbo, toka, achia kwa damu ya Yesu, toka, achia kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu. Hiyo figo ipokee uzima sasa, ipokee uzima sasa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pepo la sukari, toka, achia, toka, achia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Toka, achia. Pressure, toka, achia kwa damu ya Yesu, toka, achia kwa damu ya Yesu. Toka, achia huo moyo sasa, achia hiyo moyo, achia hiyo mishipa, achia hiyo damu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo. Uzima wa Kristo ushuke kwenye mwili wako, uzima wa Kristo ushuke kwenye tumbo lako sasa, ushuke kwenye tumbo lako sasa, ushuke juu ya kichwa chako mpaka kwenye nyayo za miguu, kama moto lao, kama moto lao, kama moto lao. Endelea kuomba, endelea kuomba. Bomoa na hizo madhabahu, bomoa na hizo madhabahu, maana wachawi wanapopanda magonjwa kwenye mwili wa mtu, wao wanapeleka sadaka kwenye madhabahu zao. Oh, moto wa Kristo Yesu upite kwenye hizo madhabahu sasa, in the mighty name of Jesus. Moto Mungu lao upasue hizo madhabahu sasa, katika jina la Yesu. Magonjwa sugu, toka, achia kwa damu ya Yesu, toka, achia kwa damu ya Yesu, toka, achia kwa damu ya Yesu. Magonjwa ya mfumo wa fahamu, toka, achia kwa damu ya Yesu. Magonjwa ya mifupa, toka, achia kwa damu ya Yesu. Magonjwa ya ngozi, bawasiri, toka, achia kwa damu ya Yesu, toka, achia kwa damu ya Yesu. Kwa moto wa Mungu lao, moto wa Mungu ushuke ndani yako, moto wa Mungu ushuke ndani yako. Kila pando ambalo Mungu hakulipanda likaachie sasa, likaachie sasa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Kristo aliye hai. Matatizo ya misuli katika jina la Yesu, toka achia kwa jina la Yesu, toka achia. Magoti, gout, toka achia kwa jina la Yesu, toka achia kwa jina la Yesu, toka achia kwa jina la Yesu, toka achia kwa jina la Yesu. Tumia damu ya Yesu kukomboa viungo vya mwili wako. Tumia damu ya Yesu kukomboa viungo vya mwili wako. Sema, ninatuma damu ya Yesu kukomboa viungo vya mwili wangu katika jina la Yesu. Mahali popote vilivyowekwa mateka katika jina la Yesu. Eneo lolote ambalo linaumwa katika mwili wako, kama ni tumbo, achilia damu ya Yesu ikakomboe katika jina la Yesu. Kama ni figo, kama ni moyo, tuma damu ya Yesu ikakomboe moyo wako. Rimandarabashipa ndarabakasira rimo sabamanda rabasipa ndarabakosira rima shama ndarabasima ndarabakori mandarabakasira rima ndarabasipa ndarabakokonda rabakokora rima ndarabashipa ndarabasima ndarabakosira ima ndarabasika ndarabakokoma ndarabasi rima ndarabasipa ndarabakokora rima ndarabashipa ndarabakosira ima ndarabasipa ndarabakori mandarabashita rima ndarabasika ndarabakosira rimando rima ndarabakasika. Tamka uzima kwenye mwili wako, tamka uzima kwenye udhaifu ulio nao, tamka uzima kwenye hitaji la moyo wako, ukiamini kabisa ya kwamba unapotamka uzima, huo uzima unatokea katika ulimwengu wa roho. Rima sapa mandarabasipa rima ndarabashipa ndarabakosira. Uzima ushuke ndani yako kwa jina la Yesu. Uzima ushuke ndani yako kwa jina la Yesu, na kwa watoto wako, na kwa familia yako, na kwenye kazi zako, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Rimandarabakos ramandarabakos mandarabakos robo simamando rapapa rimondarabakos rimandarabashi rimando. Damu ya Yesu inanena mema.
Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya